Kwamba mmeweza kuwa na sisi katika viunga hivi vya hoteli ya Leisure Plaza tangu asubuhi tulipoanza kikao chetu hadi wakati huu tunapokikamilisha kwa kutoa tamko na maamuzi ya Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tunaendelea kuwashukuru Watanzania wengi ambao tunatambua wamekuwa wanafuatilizia kwa karibu mchakato wa kikao chetu cha Kamati Kuu, Kamati Kuu ya dharura na Kamati Kuu maalum ambayo imekutana leo kujadili ajenda moja muhimu kuhusiana na wabunge wa viti maalum kupitia chama chetu cha Chadema. Kamati Kuu tumekutana kwa siku nzima tukijadili, kushauriana, kutafakari yote yaliyojiri katika mlolongo wa matukio mbalimbali yaliyopelekea wabunge 19, orodha niseme wanachama 19 wa chama chetu wakiwemo viongozi waandamizi kwenda kuapa jijini Dodoma kwamba wao ni wawakilishi halali wa chama kama wabunge wa chama chetu. Kamati kuu yetu iliyojumuisha wajumbe walioko ndani ya nchi na wajumbe walioko nje ya nchi, akiwemo aliyekuwa mgombea wetu wa urais na makamu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Tundu Lissu, ambaye ameungana nasi kwa njia ya mtandao wa Zoom, Mheshimiwa Lema ambaye ni mbunge wa zamani lakini vile vile alikuwa mgombea wa ubunge, na wote mnaelewa kwamba yuko nje ya nchi kwa masuala yake ya kiusalama, na viongozi wetu wengine ambao wako nje ya kamati kuu katika hatua hii tumewajumuisha kwa njia ya kimtandao. Ndugu waandishi wa habari, leo ni siku ya 27, 28 tangu tumemaliza uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, bila kusahau rais wa Zanzibar na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Ni kipindi ambacho kimekuwa kina mtanziko mkubwa kwa wengi ndani ya vyama vya siasa, hususan vya upinzani na hata taasisi nyingine zinazopigania kweli, haki na ustawi wa jamii. Ambazo zilionekana kugubikwa na hofu kubwa kufuatia matendo mbalimbali ya kiharamia na kijinai yaliyoambatana na zoezi la uchaguzi uliofanyika tarehe 28.
8 mwezi wa Oktoba mwaka huu. Sisi kama kamati kuu ya Chadema iliyoketi siku ya leo, kama kamati kuu ya chama kikuu cha upinzani cha Chadema, lazima tulifahamishe taifa baada ya kujiridhisha sisi wenyewe ndani ya vikao vyetu vya chama kuhusu mapungufu kadhaa yaliyofanyika, ikiwemo matukio kadhaa ya jinai yaliyofanyika katika mchakato huu. Watanzania wengi wanaelewa kwamba kilichotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kama ndio matokeo ya uchaguzi, sisi kama Chadema na nina hakika hata vyama vingine na taasisi nyingine ziliona kwamba ni mchezo wa kuigiza. Uchaguzi ulivurugwa, kura za bandia zililazimishwa vituoni, watu wamepigwa, watu wameuawa, watu wamefunguliwa mashtaka mbalimbali yasiyohusiana kabisa na uchaguzi. Wako baadhi wamefunguliwa mashtaka ya uhujumu uchumi, armed robbery. Watu wameteswa na kuumizwa, na makundi yote ya walioumizwa, kuteswa na kudhalilishwa ni wale waliotokana na vyama makini vya upinzani. Taifa lina msiba, wagombea wa vyama vyetu wana msiba, viongozi tuna msiba, na tunawaona wenzetu ndani ya serikali hawajali, wanapongezana na kuapishana, wanapongezana kwamba eti wameshinda kwa kishindo, at the expense of our people's lives, at the expense ya maumivu ya watu wetu wengi ambao sisi katika kambi ya upinzani bado tunaona taifa lina msiba mkubwa unaohitaji kutafuta njia bora ya kwenda mbele. Kwa hiyo kamati kuu leo katika kujadili jambo hili la viti maalum imezungumza mambo mengi, na wengi walitegemea kamati kuu itakutana leo kuzungumza viti maalumu, kukamata huyu, kukamata yule. Chama makini kama Chadema kinatafakari mengi yaliyojiri na kuyakoneti yote, ili tukitoka na tamko tutoke na tamko ambalo wanachama wetu, viongozi wetu, wagombea wetu waweze kuelewa chama chao kinatambua shida, tabu, maumivu waliopitia katika mchakato wa uchaguzi. Ndugu wanahabari, nitazungumzia mapungufu ya kisheria na sitazungumzia uchaguzi wote mkuu. Nitazungumzia mapungufu ya kisheria ambayo tumeyabaini yako dhahiri kuhusiana na uchaguzi au prosesi nzima ya uteuzi ya wabunge wa viti maalum.
Ibara ya 78(3) imetamka kuwa majina ya watu waliopendekezwa kwa mujibu wa ibara ndogo ya 78(1) na tume ya uchaguzi yatatangazwa kama matokeo ya uchaguzi baada ya tume ya uchaguzi ya katiba na sheria yanayohusika yamezingatiwa. Hii ni sheria ya nchi, sio sheria ya Chadema wala sio mapendekezo ya Mbowe. Inayofafanua kwamba kwa ibara hiyo ya 78(3) inayofafanua kwamba majina ya watu waliopendekezwa kwa mujibu wa ibara ndogo ya 78(1) na tume ya uchaguzi yatatangazwa kama matokeo ya uchaguzi baada ya tume ya uchaguzi kuridhika kwamba masharti ya katiba na sheria yanayohusika yamezingatiwa. Ibara ya 67(1b imeweka masharti na sifa za mtu kuteuliwa kuwa mbunge kuwa ni lazima awe amependekezwa na chama cha siasa. Sheria imependekeza. Huwezi ukapendekezwa na chochote kingine kwa mujibu wa sheria za nchi hii, whether ni mbunge wa jimbo ama ni mbunge wa viti maalum. Hatuna wagombea binafsi, lazima upendekezwe na chama cha siasa. Kwa mujibu wa kifungu cha 88A kifungu kidogo cha pili cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020 kifungu cha 72, wanawake waliopendekezwa kuwa wabunge wa viti maalum wanatakiwa kujaza fomu zinazotolewa na Tume ya Uchaguzi namba 8D. Fomu hizi zinatakiwa ziwe zimejazwa kikamilifu na mteuliwa. Katibu mkuu wa chama kilichomteua na mpendekezo atatakiwa kula kiapo mahakamani. Ndugu waandishi wa habari, sisi kama chama cha siasa, hii prosesi yote hatuijui. Tunaona wabunge wetu wanaapishwa. Chama hiki cha siasa ambacho mamlaka ya kuteua wagombea, sio kuteua wagombea, kuteua wabunge wa viti maalum, chama chetu hakijateua wabunge wa viti maalum. Tunaona wanaapishwa, wameteuliwa na chama cha siasa kipi? Sisi kama kamati kuu yenye mamlaka hayo tunaona watu wetu wanaapishwa, hatuwajui. Tunaona wabunge wetu wanaapishwa, fomu namba 8D za kujazwa na wagombea kuletwa kwenye chama, katibu mkuu wa chama chetu aweze kuziendorse. Hatujawahi kuzijaza fomu, ziko ofisini. Tunaona wabunge wetu wanaapishwa. Kwa mujibu wa kanuni namba 72 na jedwali la kwanza la kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge, katibu mkuu kwa mujibu wa kipengele cha C cha fomu namba 8D atatakiwa kuthibitisha kumpendekeza mgombea wa viti maalum wanawake. Hebu mtafakari, nyie ni chama. Katibu kwanza, sisi kamati kuu hatujateua, hatujapeleka orodha. Fomu za tume ziko zimerudikana ofisini. Mama zetu hawa, dada zetu hawajajaza fomu. Mnaona watu wanaapishwa. Ibara ya 68 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka wazi utaratibu wa mbunge mteule kula kiapo na imetamka bayana kuwa mbunge atatakiwa kula kiapo mbele ya bunge. Kwa lugha ya Kiingereza, ibara hii ya 68 ya Katiba Inasema before the National Assembly, kwamba kila mbunge atatakiwa kuapishwa katika bunge, kwa Kiswahili, kiapo cha uaminifu kabla hajaanza kushiriki katika shughuli za bunge. Sasa maelezo yaliyotolewa na spika ni kwamba kamati ya kanuni ya bunge mwezi Juni mwaka huu ya bunge la 11 ilifanya marekebisho ya kanuni kumruhusu yeye spika kumwapishia mtu mahali kokote. Kweli mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya kanuni kwenye bunge la 11. Kikao hicho sikushiriki kwa sababu kipindi kile nilikuwa nimeshambuliwa na nilikuwa siko bungeni. Lakini kanuni ile ya bunge ilikuwa ni kanuni inayotekeleza sharti la katiba. Katiba inasema mbunge kuwa mbunge halali lazima aapishwe ndani ya bunge, before the National Assembly, sio kwenye parking ya bunge wala sio kwenye baraza la bunge. Kwa hiyo hawa wamebadilisha kanuni za bunge kwenye kamati ya kanuni, wakisahau kwamba kanuni ile ni inazaa utekelezaji wa sharti la katiba. Sharti la katiba haliwezi kubadilishwa na kamati ya kanuni za bunge. Kwa maneno mengine, wabunge wetu wote hawa waliopelekwa, maskini ya Mungu, dada zangu na mama zangu hawa, wamepelekwa kwenda kula kiapo ambacho ni batili, kwa sababu ili kanuni hiyo iweze kufanya kazi kama ambavyo Spika Ndugai ameapisha wabunge wetu, kwanza wangestahili kufanya mabadiliko ya katiba iruhusu wabunge kuapishwa nje ya utaratibu ambao upo kwenye katiba leo. Kwa sisi kama chama tumeliona kiapo batili kabisa ambacho kinabatilisha uwepo wa wabunge, whether ni wa chama chetu ama wengine ambao wataapishwa nje ya bunge. Katiba iko specific, waapishwe ndani ya bunge, na bunge linakaa kama ambavyo mnajua, siwa ya bunge inawekwa, watu wanakula kiapo. Na ndio utamaduni tumeufanya. Bunge linaendeshwa kwa mujibu wa sheria, katiba, kanuni na utamaduni wa uendeshaji wa mabunge. Tangu nchi hii imepata uhuru, hatujawahi kuona mbunge yeyote anayeapishwa gereji. Mambo ya kihuni kabisa haya. Tunaapisha wabunge ambao ni lawmakers wa nchi yetu kwa mambo ya kiajabu ajabu tu, kukomesha upinzani. Sasa sisi kama chama tumeyaona yote hayo. Sasa hayo ni ya kiserikali. Awamu ya pili nitazungumza ya ndani ya chama chetu. Ndani ya chama chetu tunaendeshwa kwa mujibu wa katiba, kanuni, miongozo na itifaki za chama. Na katiba zetu na miongozo yetu ya chama imeweka utaratibu wa mchakato wa kuteua wabunge wa viti maalum. Uko very clear. Kwanza, mwongozo wa Baraza la Wanawake kifungu cha 10.1. Kamati ya utendaji ya Baraza la Taifa la Wanawake, kwa maana hiyo BAWACHA, Itaandaa mapendekezo ya vigezo, utaratibu na mchakato wa namna ya kumpata diwani au mbunge au mwakilishi wa viti maalum na kuwasilisha mapendekezo hayo kwenye kamati kuu ya chama. Kwa hiyo tuna baraza la wamama, mamlaka yake kwenye process ya kuwapata wabunge, madiwani na wawakilishi kwa upande wa Zanzibar, watachakata utaratibu wote, watachukua mapendekezo yao, watayapeleka kamati kuu ya chama. Tunapozungumza hivi, hayo mapendekezo sasa, wakati sisi viongozi na wajumbe wa kamati kuu wa chama chetu tunaona wabunge wanaapishwa, tunajiuliza hawa wamefikaje huko? Kwa mujibu wa katiba ya chama ibara ya 7.7.16q, kazi za kamati kuu ya chama chetu ambayo ndio kamati iliyokutana leo ni kuthibitisha uteuzi wa wagombea uspika, ubunge na baraza la wawakilishi Zanzibar. Hadi leo chama hiki kinaambiwa kamati kuu hatujawahi kuthibitisha, hatujawahi kukaa popote na kuthibitisha. Sasa ndugu waandishi wa habari, ndugu wa Tanzania wenzangu, nimesema nitoe ufafanuzi huu kidogo tu ili kuwapa light ya namna nchi yetu leo inavyoendeshwa with impunity. Hatuheshimu sheria, hatuheshimu katiba. Sio sisi hatuheshimu, watawala wetu hawaheshimu katiba, hawaheshimu sheria, hawaheshimu kanuni na hata utamaduni wa taifa letu. Mambo yanayofanywa na watawala wetu ni mambo ya kihuni ambayo kwenye mazingira ya kawaida huwezi ukaimagine wanaweza kufanya uhuni wa kiwango hiki. Uhuni na ujambazi wa kura uliofanywa kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 28 Oktoba ndio huo huo umeendelezwa kwenye viti maalum, kwamba chama chetu kilikuwa ni chama pekee nje ya Chama cha Mapinduzi ambacho kilikuwa kina sifa ya kupata wabunge wa viti maalum. Suddenly watu wa viti maalum hawawi determined tena na vikao vya Chadema, yanafanywa na watu wa serikali, tume ya uchaguzi, ofisi ya spika wa bunge na Chama cha Mapinduzi. Yaani sisi wagombea wetu wa ubunge wa viti maalum, process yao inakuwa handled na Chama cha Mapinduzi na serikali. Nikiita mambo ya kihuni, niite nini zaidi? Pengine ningetumia neno nyingine ambalo pengine ni zito zaidi, na si tabia yangu kuzungumza lugha ngumu. Ndugu waandishi wa habari, uchaguzi huu una maumivu makubwa sana kwetu. Mtambue mpaka sasa hivi hata mwezi mmoja haujapita, kesho ndio itakuwa mwezi tangu tumemaliza uchaguzi mkuu. Tuna maumivu makubwa yatokanayo na uchaguzi. Yaani sisi tumeonewa, tumedhalilishwa, tumepigwa, tumeuawa, tumeibiwa kura. Vyombo vyote na mfumo wote wa dola ulikuwa ni kushambulia vyama vya upinzani. Kama chama cha siasa tunakwazwa sana kuona dada zetu, viongozi wenzetu, mama zetu ambao wengi wao walikuwa ni wagombea wa ubunge na wamenyang'anywa mchana kweupe ushindi waliostahili, wanakwenda kuapa Dodoma kwa Spika Ndugai ambaye ni sehemu ya uharamia wa uchaguzi wa mwaka 2020, wakati majimboni mwao wameacha wanachama, wameacha wafuasi wetu, wameacha wapiga kura wetu, wanasota na kuozea kwenye magereza.
Nchi nzima leo tuna zaidi ya kesi 450 za watu wetu mbalimbali ambao wameshtakiwa kwa makosa ya kihuni ya ajabu, mengi wala hayahusiani na uchaguzi, ili tu waweze kubaki rumande. Nitawapa mifano michache. Katika majimbo 18 ambayo wabunge wetu hawa walikuwa sehemu ya majimbo hayo, tuna kesi zaidi ya 229 ambazo watu wetu wameshtakiwa kwa uonevu. Yaani sisi tunaibiwa, sisi tunapigwa, sisi tunashtakiwa kwa ushirika wa kikatili wa serikali, usalama wa taifa, polisi, tume ya uchaguzi na Chama cha Mapinduzi. Niwape mifano michache tu. Hapa tuliko tuko Kawe, jimboni kwa Halima Mdee. Waliuawa watu wawili katika uchaguzi wa mwaka huu. Pengine hata maskini ya Mungu wamezikwa mwezi haujaisha, hata 40 hazijaisha. Ni jimbo ambalo tumeshika kura nyingi za wizi katika jimbo hili, na Halima mwenyewe alihusika katika kuzishika. Wagombea wetu kadhaa wako mahakamani kwa kesi mbalimbali. Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wetu mwandamizi, mjumbe wa kamati kuu, kwenye jimbo lake wameuawa watu watano. Watu watano hivi murdered. Kuna kesi 31 za kiuchaguzi za watu wameshtakiwa na makosa mbalimbali. Wakati dada zetu hao wana hapa Dodoma, kuna ndugu zao wako magereza Tarime. Kwa Esther Bulaya Bunda, kuna kesi mbalimbali za uchaguzi 12 zinaendelea za watu kuonewa. Wameshtakiwa kwa armed robbery, economic sabotage, sijui money laundering, mambo ya kihuni ya kuwanyima dhamana. Kuna watu wako mahabusu. Karatu kwa Cecilia Pareso ambaye naye hapa, kuna kesi mbalimbali 9 za watu wetu bado wako jela. Hawa wameibiwa uchaguzi, wameonewa. Ushindi wa Chadema Karatu wala huwezi kuuliza mara mbili. Stella Fiao ambaye ametoka Tunduma. Tunduma kuna shida kubwa, watu wameshtakiwa kwa mada. Kuna kesi 31, watu zaidi ya 50 wako mahabusu mbele ya watu ambao ndio wametubambikiza kesi, watu ambao vyombo vyao vimetuua, vyombo ambavyo watu wao wametuweka ndani. Sorry, naweza kana naongea very. Nusrat Hanje, katibu mkuu wa Bavicha, amefungwa jela siku 133 kwa makosa yenye dhamana. Amekaaje jela miezi 4 na siku 13 kwa makosa yenye dhamana? Nusrat na viongozi wengine 9, 8 wa Chadema wamewekwa ndani kwa uonevu, makosa ya kubambikizwa ya ajabu. Wamekaa ndani siku 133. Hawa watesi wetu wa serikali wamekwenda kumtoa Nusrat jela kule Dodoma usiku saa 1, na sababu haina interest tena kuendelea na mashtaka. Umemweka mtu ndani, mama yule na ndugu Mwaipaya, Twaha Mwaipaya ambaye ni katibu mwenezi wa vijana wa Chadema Taifa, wamekaa ndani siku 133.
Ghafla unawatoa, sisi jamhuri hatuna sababu ya kuendelea na mashtaka. Naogopa kusema sana kwa sababu huenda nikatoa maneno ambayo si hayapendezi. Lakini katika mazingira ambayo ni mysterious, eti kafuatwa gerezani saa 1:30 za usiku. Mimi nimefungwa jela, najua wafungwa wanafungiwa saa ngapi. Haijawahi kutokea katika historia ya nchi hii mfungwa anatolewa jela saa 1:30 za usiku. Wafungwa wameshalala. Wafungwa tunalala saa 10. Alafu utaratibu wa kumtoa mfungwa jela, kama DPP anaamua kumfutia mtu mashtaka katika utaratibu unaoitwa nole, anapeleka hoja yake kwa hakimu. Hakimu ndo anatoa kitu anachokiita nini? Release order? Remove order. Remove order ya kumtoa mfungwa yoyote gerezani, kumuingiza mfungwa yoyote gerezani ni amri yake mahakamani. Huyu mahabusu huyu na wenzake, kesi yake inatajwa mahakamani, hakimu yuko pale kujaribu kutoa ruling, anaambiwa huyu mfungwa ameshaachiwa siku nyingi. Anauliza ameachiwaje? Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo watu wanacheza na mahakama, wanacheza na police system. Sasa kutokeza kwenye kikao cha kamati kuu ya chama kilichowaita ili kiwasikilize dada zetu, what happened? Sio tu kwa tamko la katibu mkuu, ile public notice ya katibu mkuu, tumewaandikia barua. Man, ndugu yangu Sugu, unanisikia? Baki naongea lugha yako hiyo. Man. Yaani wewe una kihasi chama hiki. Chama kinasema okay, cause of natural justice. Hebu jama, njooni basi tuambieni ndugu zetu, dada zetu, mama zetu, what happened? Mnasema mwezi kuja. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa ruhusa yako nilieleze hili kidogo ili lipate clarity. Hapa ni barua mbalimbali ambazo hawa dada zetu wameandika. Ukisoma hizi barua zote zimeandikwa na mtu mmoja. Niwaambie tu kwa mfano, wanamjibu katibu mkuu wito wa kufika mbele ya kikao cha kamati kuu. Tafadhali husika na mada tajwa hapo juu. Nakiri kupokea barua yenye kumbukumbu hiyo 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 ya tarehe 25 mwezi wa 11 iliyonielekeza kufika katika kikao cha kamati kuu cha tarehe 27 saa 2 kamili asubuhi ofisi ya makao makuu ya chama Dar es Salaam. Kwa heshima kubwa ninaomba kukujulisha sitaweza kufika kwa siku na tarehe iliyotajwa kutokana na sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, ninaomba ofisi yako pamoja na wajumbe wa kamati kuu kuniongezea muda wa wiki moja ili niweze kufika katika kikao hicho. Hii ni kutokana na tuhuma ambazo zimeelekezwa dhidi yangu ambazo kwa hakika nahitaji kupata muda wa kutafakari kwa maslahi mapana ya chama changu. Sababu ya pili, B, tarehe iliyopangwa kikao cha kamati kuu inaonyesha kuwa kuna makundi mbalimbali ya wanachama ambao wanahamasishana kupitia mitandao ya kijamii kufika siku hiyo, jambo ambalo linanipa hofu juu ya usalama wangu. Kwa heshima kubwa naomba upokee na kuridhia maombi haya kwa maslahi mapana ya chama. Una kinajisi chama, unapewa nafasi ya kuja kutetea maamuzi yako. Unahoji panic ya wanachama wetu nchi nzima. Tumecause panic, wamecause panic nchi nzima. Chama kiko taharuki. Upewe muda wa kutafakari. Wewe umekwenda mpaka umeapa, hukutafakari unachokifanya.
Hii ni insubordination ya kamati kuu yetu. Moja. Pili ni contempt of the Central Committee. Hii ni contempt kabisa. Insubordination and contempt. Baada ya kuleta majibu haya, ofisi ya katibu mkuu iliwaandikia tena barua ya pili. Njooni kama mna excuse yoyote, ukifika kamati kuu huhitaji kujieleza. Wewe omba nafasi unayotaka. Na hii barua wameandika wote barua inayofanana, wote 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 wanaandika barua zinazofanana. Hospitali, mwingine nina kifudifudi, mwingine nina kifua kinaniuma, mwingine nina hiki. Tungeelewa, it makes some sense. Hii barua ni aibu. Na hii ni jeuri ambayo pengine wanajazwa na hao watawala, wanaambiwa kwa sababu eti wamelindwa kwamba nyinyi nendeni tu, hata Chadema kiwafukuza mtakuwa wabunge wa spika. Chadema. Kwa hiyo we did all our effort, ikiwemo simu kuwataka waje wa make peace na chama chao. Wanasema wanaogopa kuja. Of course lazima muogope kuja kwa sababu lazima waogope kuja kwa sababu wamefanya makosa ambayo yamesababisha taharuki kubwa kwenye chama chetu. Na hata sisi kama viongozi tumejitahidi sana kuambia wanachama wetu, tafadhali msifanye hivyo. Na tulivyoona hiyo hofu yao tukaambia basi okay, hamtakwenda makao makuu ya chama saa 2 kama ambavyo original ilikuwa planned. Tukaambia njoni Legends Plaza. Hapa kuna fence, kuna security, kuwa protect wasiumizwe na mtu yote. Hata ninyi waandishi wa habari ni mashahidi. Hapa hakuna mlioshinda hapa, hakuna mashabiki wa Chadema hapa. Kwa hiyo tumeingia gharama ya kuja huku ili kuwa protect hawa dada zetu wasidhurike na mtu yoyote. Na tukaambia wanachama wetu basi nyembaki makao makuu, tuacheni tukaongee na hawa viongozi wetu. Sasa kwa bahati mbaya yote hayo hawakuheshimu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kwa mujibu wa kifungu cha 6.5.1d, kamati kuu imeazimia kuwavua wanachama wake wote wanaodaiwa kula kiapo cha ubunge wa viti maalum tarehe 24 Novemba 2020. Kwa hiyo tunapozungumza hapa tunawavua wanachama wao. Kwanza tumewavua nafasi zao za uongozi. Pili, tunauvua wanachama wa chama chetu. Hiki chama kinapitia maumivu makubwa. Hawa dada zetu vile vile wamekuwa sehemu ya struggle ya chama hiki. Tulishangaa tukawaita tujue what happened. Katibu mkuu wa baraza la kihukumu bila kusikiliza. Tumelazimika kuhukumu bila kusikiliza. Lakini bado katiba yetu ya chama inatoa fursa wakati wowote mwanachama ambaye anafikiri yuko aggrieved bado anapewa nafasi kama anataka ya kutafuta remedy. Kwa hiyo tunawaambia hao waliokuwa